Mimi ni Millard Ayo, ni mwandishi wa habari mwenzenu, lakini pia natokea Tatu Mzuka. Na kikubwa ambacho tumekuja kukifanya leo ni kuonesha baadhi ya washindi wetu ambao tumewapata katika siku za karibuni. Tunajua kwamba Tatu Mzuka ni bahati nasibu ambayo imejichukulia umaarufu sana Tanzania kwa sasa. Na tulizoea mwanzoni, zamani ilikuwa ni mara mbili au mara moja ndio bahati nasibu tumezoea kuziona kwenye TV ama kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini sasa hivi Tatu Mzuka wameifuta ile kabisa, na tumeamua kuifuta kabisa kuonesha kwamba bahati nasibu kubwa inawezekana kila siku. Kwa hiyo kuna pesa zinatoka kila siku, na pembeni yangu hapa ninaye Ally, ni miongoni mwa washindi katika siku wiki iliyopita. Ameshinda Jumamosi. Wengine walioshinda wako Mtwara na Njombe na Mbeya. Na kulia kwangu hapa ninaye Herieth, ambaye Herieth ameshinda pia, na kwa historia yake kidogo tu, yeye ni mfanyakazi ama msichana wa kazi za ndani, alitoka Kigoma kule akaja Dar kwa ajili ya kufanya kazi Temeke. Mwezi wa 4 tu kazini amelamba bingo la milioni 10 Tatu Mzuka. Lakini hapa naye pia Ally naye anafanya biashara, Buza atajielezea vizuri zaidi.
Katika mchezo wa Tatu Mzuka nimecheza muda wa miezi miwili na nikawa na matumaini kwamba ipo siku nitashinda, sikukata tamaa. Kwa hiyo nilivyokuwa nacheza, mwisho wa siku, siku ya Jumamosi nikacheza mpaka saa 8 mchana. Ilipofika jioni nikapigiwa simu, nikapewa taarifa kwamba nimeshinda milioni 10. Kwa kweli sikuamini kama nimeshinda, ila baadaye nikaja nikaamini kwamba nimeshinda milioni 10. Hii pesa nitakayoipata nitaongeza mtaji wangu na pesa nyingine nitaifanyia malengo mengine.
Kwa jina naitwa Herieth Steven Kasalama, ni mzaliwa wa Kigoma Kasulu. Nina miaka 21 na nina mtoto wa kiume ana umri wa mwaka 1.5. Nilipata ujauzito wakati nilikuwa bado nipo shuleni. Kwa hiyo ujauzito ulikatisha masomo yangu. Nilikuja hapa Dar es Salaam, nilikuja kufanya kazi za ndani. Mama huyo naishi naye vizuri tu. Kwa hiyo nikawa naona matangazo kwenye TV kwamba kuna Tatu Mzuka, naona watu wanashinda, nikasema na mimi ngoja nijaribu. Nikaanza na mimi kucheza. Kadri nilivyokuwa nacheza, ikawa inanipa hamasa, nacheza, nashinda 1000, saa nyingine nashinda 500. Nikawa naendelea kucheza tu, sikukata tamaa, nilicheza siku nyingi kidogo. Ilikuwa siku ya Ijumaa nilivyopigiwa simu kwamba nimeshinda. Kiukweli sikuamini. Yaani nilipata furaha yani ya ajabu. Nilivyoambiwa nimeshinda, nikamwambia yule mama ninaishi naye. Nilimwambia asubuhi kwamba nimepigiwa simu, ameniambia nimeshinda. Yule mama hakuamini, akasema labda ni matapeli. Akasema hamna, ngoja niwasubiri, wamesema kwamba watakuja. Akasema haya, wewe wasubiri. Ilikuwa mida ya saa 8 wakawa wamekuja nyumbani kunihoji. Yule mama ndipo alipoamini. Yaani alikuwa haamini kabisa, yani na mimi ndo nikaamini sasa. Mia kwa mia. Hizo hela ambazo nimezipata, yani nilikuwa na ndoto kubwa sana, na ndoto ya kufanya biashara ya vitenge, nilikuwa naitamani sana tangu udogoni kwangu nilikuwa naitamani. Kwa hiyo hizo pesa nilizozipata zimenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nitaifanyia biashara na hela nyingine nitaifanyia mambo mengine. Kwa nashukuru sana, yani Tatu Mzuka. Naombeni jamani mcheze Tatu Mzuka, ni mchezo wa kweli. Ukiweka imani unashinda.
Nachotaka kuambia Watanzania ni kwamba Hii ni bahati nasibu ya kuaminika sana na ni bahati nasibu ya kila siku. Imagine kuna shilingi milioni 10 zinatoka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Alafu Jumapili pale ndio kuna lile bingo kubwa zaidi, na wiki iliyopita ilikuwa ni milioni 70, wiki hii kuna milioni 80. Kwa hiyo ni namna ya kushiriki wewe mwenyewe na kucheza mara nyingi zaidi kadri ambavyo unaweza. Kutuma shilingi 500 kutokea kwenye simu yako kati ya shilingi 500 mpaka 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni simple tu 555111.